Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tumekutana tena leo kipindi ni Afya Kona. Tupo katika hospitali ya Aga Khan, tumekutana na Dr. Amirali, ni mtaalamu wa magonjwa ya ndani pamoja na figo, daktari bingwa huyu. Leo tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana ni namna gani ambavyo unaweza kutunza figo zako, mambo yapi usio ambayo hutakiwi kuyafanya na yapi ambayo unatakiwa kuyafanya ili uweze kutunza zaidi figo zako. Lakini pamoja na masuala ya figo, tutazungumzia mambo mengi ambayo yatakuwa yanakwenda moja kwa moja mpaka kugusa ugonjwa wa figo. Daktari, habari yako?
Salama, habari yako?
Salama tu. Dokta, sasa tunaomba uanze kutuambia sasa kuhusiana na hasa kuhusiana na ugonjwa wa figo nchini Tanzania, lakini katika upande wenu hapa Aga Khan, namna mnavyowatibia watu.
Ndio.
Tunataka tufahamu zaidi kuhusiana na trend ya ugonjwa wa figo unavyokwenda, yani hali ya kuongezeka kwa wagonjwa wa figo namna ilivyo sasa hivi nchini.
Okay. Asante sana kwa hii opportunity ya kuzungumza na nyinyi. Tatizo la figo liko kwa muda mrefu na duniani kote inaongezeka. Haswa haswa sisi nani sehemu Tanzania na nchi zote ambazo ziko kusini na jangwa la Sahara limeona kwamba magonjwa ya figo yameongezeka na yanaongezeka kwa kasi sana. Na ukienda kuangalia nani takwimu duniani nzima ni asilimia 10 ya watu wazima, ambayo sio watu wazima lakini watu zaidi ya miaka 18, asilimia 10, 10%, wanaathirika na either form ya tatizo la figo. Sawa. So ukichukua watu 10, kati ya watu 10 mtu mmoja atakuwa na hiyo tatizo la figo. Sasa sisi kwetu kwa hivi sasa kuna utafiti umefanyika na sehemu nyingi tu, kuna sehemu Dodoma umefanyika, Arusha na Kilimanjaro umefanyika, na hapa kwetu Muhimbili pia na kumefanyika, na hapo inaonyesha kwamba actually tuna wagonjwa wengi au ni asilimia nyingi zaidi kuliko hata hiyo ya duniani ilivyokuwa reported. So asilimia kati ya 12 mpaka sehemu nyingine mpaka asilimia 73 au 80. Lakini hapo inategemea sasa ni wagonjwa wepi ambayo walipokelewa, kwa sababu kama ni wagonjwa karibia wote walikuwa na matatizo ya figo, usually ina bias kidogo, lakini tuseme kwa wastani labda ni kati ya asilimia 15 na 20 ya watu ambayo wameathirika na hii tatizo la tatizo sugu la figo.
Sawa sawa. Na labda dokta, mtu afanye nini sasa ili aweze kuzitunza figo zake?
Yes. Okay. So ni important sana kwa kutunza sio figo tu, ni mwili mzima, kwa sababu kiungo chochote inaweza kaja ika affect figo baadaye. Sawa. Lakini ni vizuri zaidi kwamba tuwe sisi wenyewe tuchukue jukumu kujiweka vizuri kiafya. So importantly ni kwamba tule chakula ambaye ni balanced diet is very important. Na tuwe tunafanya mazoezi pamoja na tuwe tuna cheki afya zetu mara kwa mara. Sio lazima kila mwezi, mwaka mara moja is okay, right? Na haswa haswa kwa wale ambaye wana historia katika familia wana tatizo la figo, it is very important kwamba wao wacheki hata zaidi frequently zaidi, kwamba mara kwa mara wacheki, waangalie kama wao hawajaathirika katika hii tatizo. Sasa jinsi ya kujilinda, vitu vingine ukiacha diet na kufanya tuseme exercise na kuweka uzito kwenye hali ambayo inatakiwa, so usiwe overweight, usiwe obese, sawa, kilo zisizidi sana. Pia ni important kutumia dawa, especially dawa hizi ambayo tunazipata kwenye pharmacy zote, kwa sababu hapa unaweza kaenda kwa pharmacy ukamwambia kichwa kinanuma, nakupa dawa fulani kama tuseme diclofenac au aceclofenac au vitu kama hivyo. Hizo dawa ukizitumia mara kwa mara, haswa wakati labda tuseme una kichwa kinauma au una homa, inaweza ikaja ikaathiri figo baadaye au muda ule ule. So dawa fulani kama antibiotic pamoja na hizi dawa za kupunguza maumivu zinaweza zikaleta matatizo. Pia nayo dawa za mitishamba, traditional medicines, sawa, ndio wanasema kwamba hazina side effect, lakini haina maana kwamba tuzitumie kila wakati, especially kwa tatizo ambayo sisi tunazo, sawa. It is very very important kwamba tuwe waangalifu, na kama kuna tatizo ambayo inatusumbua tuende kwanza kwa daktari tukaangalie ni nini kinachosumbua kuliko kusema kwamba ngoja nitumie kwanza dawa za mitishamba, kwa sababu hizi dawa za mitishamba sio tu inaleta matatizo kwenye figo, inaweza ikaleta matatizo kwenye ini, right? So it's important ya kufanya hivyo. Na watu wengine ambaye wanakuwaga na magonjwa sugu, tuseme kama pressure au kisukari, wao nao lazima waweke sukari yao in control, pressure yao in control, watumie dawa jinsi daktari alivyowaambia, lakini wao wenyewe wachukue hiyo jukumu ya kwamba wanameza dawa kuweka hizo magonjwa sugu in control. Yeah?
Sawa sawa. Dokta, umezungumzia kuhusiana na ishu ya kurithi.
Yes.
Je, ugonjwa wa figo mtu anarithi vipi?
So kuna magonjwa fulani ambayo unaweza ukarithi kutoka kwa mama na baba, sawa? Na kuna nani especially kuna nani ugonjwa unaitwa polycystic kidneys, right? Ambayo inakuwaga na kama vile tuseme cysts kwenye kidneys, sawa? Huwa inatokeaga na inaweza kawa mama au baba, mtu yoyote yule anaweza kawa nayo hiyo tatizo, na kuna percent karibia 25, moja kati ya watoto wanne wakizaliwa anaweza kupata hii tatizo. So inategemea, unajua kama ni bahati mbaya unaweza kupata watoto wawili pia nao with the same problem, au unaweza kawa unayo hiyo tatizo lakini watoto wako wote wasiwe nayo, na anaweza kaskip hata generation. So inarithika kama magonjwa mengine tu ya kurithi, lakini kama tuseme mama au baba anayo, sawa, mtoto anatakiwa awe screened. Tuseme wanafanya ultrasound kila baada ya mwaka, baada ya mwaka na mwaka, na akishafika kwenye umri wa miaka 40 na bado kama hajapata hilo tatizo la cysts kwenye figo, then likelihood ya kupata hiyo tatizo baada ya hapo inapungua sana.
So unapofikiria mgonjwa amepata shambulio ya moyo, kama amepata maumivu ya kifua ambayo pia inahusiana na mkono wa kushoto au ana dalili zingine za mshambulio wa moyo, cha kwanza kabisa muhimu ni kumkalisha chini kwanza na kumwangalia kama huyu mgonjwa, je, anapumua na ana mapigo ya moyo, kwa sababu inawezekana pia mgonjwa ana mshtuko wa moyo. Kama mgonjwa hapumui na kama mapigo ya moyo hayaendi, itabidi tuanze kitu inaitwa CPR, kumkandamiza kifua na moja kwa moja kuita ambulance ili kumfikisha hospitalini. Kama mgonjwa anaongea au anaweza kujitambua, inabidi tumkalishe, asiwe na hofu, akae apumzike. Kama kuna aspirin, kumpa aspirin, kuanza kutafuna aspirin na baada ya hapo kuita ambulance ili kumfikisha hospitalini ili kupata huduma ya kwanza ya emergency.
Na dokta, sasa hivi watu wanapenda sana kunywa vinywaji vikali, spirit, vinywaji tofauti tofauti, nadhani vinafahamika.
Yes. Yes. Ndio.
Je, hivi vinywaji vina athari ya moja kwa moja kwenye figo?
Ndio inawezekana kwa sababu obviously hizi ni pombe kali, so ni spirits ambayo zinaweza kawa zina toxins nyingi au zina sumu, kwa sababu ni spirits kali, inaweza ikaleta matatizo hayo. Lakini however inakuwa pia kwa sababu ya jinsi ya lifestyle inakuwepo, kwamba ukiwa unakunywa pombe diet yako pia nayo inakuwa tofauti, sawa. So unaweza kupata magonjwa mengine sugu ambayo at the end of the day itakuja kuleta athari kwenye figo. Na kuna condition ambayo unaweza kupata especially ukiwa unakunywa pombe nyingi sana, wale wanaitwa binge drinking, right? Unaweza ukapata misuli zinaharibika au zinakuwa breakdown. So zile kemikali ambazo zinatoka kutoka kwenye misuli zinaweza zika affect directly kwenye hizi figo zetu na zika cause, zikaleta shida.
Okay, sawa sawa.
Yeah?
Dokta, sasa tumezungumza katika haya yote, je, gharama za matibabu zikoje katika ugonjwa wa figo?
Ndio.
Je, watu wana afford au tena ndio itakuwa ni shida zaidi kama mtu atafikia katika ugonjwa huu?
Yeah, sasa unfortunately tatizo la figo ndio tunaweza tukatibu au tukaisupport mpaka upate upandikazaji wa figo.
However, na nani matibabu yanakuwaga expensive, na kama vitu vingine vyote wanasema prevention is better than cure. Kwa sababu financially inakuwa very very expensive. Tuseme labda session moja ya kusafisha damu kwa mtu, sawa, inaweza kafika hadi 200,000 hadi 300,000 kwa session moja. Na kama figo zako hazifanyi kazi kabisa, unahitaji at least session 2 au session 3. Ideally inatakiwa ni session 3 kwa wiki, kila wiki kwa maisha yako yote mpaka upate nani hiyo figo upandikiziwe, sawa. So you can imagine kwamba cost inakuwa kiasi gani. Na unfortunately ukienda kuangalia haswa haswa watu ambao wanaathirika na haya matatizo ya figo ni watu ambao hawajiwezi, Na hawezi labda kusema kuwa na bima pia nayo. So it is very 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 expensive, na unfortunately kwa sababu hawawezi ku access hiyo matibabu, unfortunately hawapati matibabu na wanapoteza maisha yao. So ndio maana it is very very important ya kwamba tuwe na ufahamu, awareness ya haya matatizo ya figo, haswa haswa jinsi ulivyoniuliza maswali ya vitu gani ambavyo vinaweza vikaathiri figo zetu na jinsi tunaweza tukazi protect. Na haya magonjwa sugu haswa haswa tatizo la shinikizo la damu na sukari. Hizo vitu viwili very very important, kwa sababu ndio matatizo ambayo yanatokana na poor control ya hizi nani magonjwa ambayo zinakuja kuleta tatizo la figo.
Dokta, labda katika kitu kingine ambacho nataka kukifahamu, labda kuhusiana na ishu ya kunywa maji, labda mtu anywe maji kwa kiasi gani kwa siku ili awe safe yeye pia pamoja na figo zake?
Yes. Okay. So huwa tunapataga haya maswali kwa wagonjwa usually wanakujaga wanaotuuliza, daktari, mimi ninywe maji kiasi gani? Sasa it's very important kujua kwamba sio lazima kuna set amount ya kunywa maji. Yeah? Mwili wako unakwambia kwamba mimi nahitaji maji. And the way it does that ni kwamba unasikia kiu. Sawa? So wewe ukisikia kiu, kunywa maji. Lakini sio kwamba tuseme kwamba lazima ukunywe glasi 8 za maji au lita 5 za maji, no. Kila binadamu ana mahitaji yake yeye mwenyewe. Kuna watu wengine ambao wanakunywa maji mengi tu kwa sio kwamba wanataka kunywa maji, ni kwa sababu ni tabia. Lakini sio lazima kwamba tuseme unatakiwa unywe maji kiasi fulani, right? However, kwa sababu tunaishi especially hapa Dar es Salaam, tunaishi kwenye sehemu ya joto, tuna sweat sana na tunapoteza maji kwa njia zingine ukiacha njia ya haja ndogo. Ni important at least lita 1 hadi lita 1.5 kwa kawaida tuwe tuna consume. Lakini ukisikia kwamba unahisi una kiu, unywe maji. Na unywe maji sio nani soda au nini hivyo. No, maji yenyewe tu yanatosha.
Sasa lakini kitu kingine dokta, tunahitaji pia kufahamu, je, haya magonjwa sio kwa kuambukiza ni namna gani ambavyo yanachangia kumleta mtu kuugua ugonjwa wa figo?
Ndio. Okay. Sasa jinsi tulivyosema awali kwamba nani magonjwa ambayo yasiyoambukizwa especially kisukari na nani na pressure yanaongezeka. Kwetu sisi sasa barani Afrika ndio tumeanza kuona nani muongezeko kwa kasi sana. Tatizo ni kwamba magonjwa sugu kama nani kama kisukari na pressure kwa kawaida kama iko controlled hayaleti matatizo. Lakini usipo control vizuri, na inachukua muda, tuseme kama mtu akiwa na tatizo la kisukari inaweza kuchukua hadi miaka 10 kuwa na tatizo la hiyo kisukari na haijawa control, ndio inakuja kuleta matatizo ya figo.
Watoto wa umri huu waga wanapenda, hawapendi kula chakula ni kawaida yao. So kwa kawaida tunapenda kama chakula ambao kina mama ambao wanawapatia isiwe kwenye juu kwenye sukari sana, kama wasipende kuwapatia watoto vitu kama juice au chocolate au fast food vile ambavyo vina sukari nyingi. Maana ukimpatia mtoto chakula ambayo ni juu kwenye sukari inakuwa inawafanya kwamba wanasikia kwamba tumbo imejaa. Wajaribu kuwapatia chakula kwa kiasi ndogo ndogo, lakini ambayo ni Ina virutubisho vingi. Pia wajaribu kuwapatia watoto chakula ambao wanapenda, na hii mara nyingi inakuwa inasaidia. Na kama hii haisaidii, inakuwa bora kwamba waende kwa daktari kuonyesha.
Okay. Mm.
Lakini vitu kama multivitamin nini mara nyingi waga inakuwa